Bwana mtazamaji wetu wa Bwigane TV, karibu sana tuzungumze habari za michezo. Tunafahamu michuano ya wasichana kwa walio na umri chini ya miaka 17, michuano inaendelea pale katika dimba la Azam Complex, na leo hii timu ya TDS imeibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Bon kutokea kule nchini Uganda. Lakini hapo jana JKT Queens under 17 wao waliibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya timu kutokea kule nchini Kenya. Sasa pamoja na hivyo, tunafahamu Simba Sports Club wao wanaondoka usiku wa leo kuelekea kule nchini Angola kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Bravos do Maquis. Lakini pia Young Africans wao nao wanaondoka alfajiri ya leo kuelekea kule nchini Mauritania, ambapo timu hizi zote zinakwenda kutuwakilisha sisi kama Watanzania katika michuano ya kimataifa. Sambamba na hivyo, niko na ndugu yangu Mwayombo hapa. Nilikutana na taarifa moja hivi kuhusiana na nyota mmoja anaitwa Bala Musa Conte. Ni nyota wa klabu ya Sfaxien, timu ambayo ilicheza na Simba Sports Club katika mchezo uliopita wa kombe la shirikisho, na Simba wakaibuka na ushindi wa bao 1-0. Lakini nyota huyu bwana amekuwa akitrend sana kwamba anahusishwa na timu ya Simba. Sasa nikaja hapa kwa ajili ya kumuuliza Mwayombo, hizi taarifa zina ukweli? Mwayombo, shwari?
Mimi niko poa.
Mambo anasemaje?
Nyie muogopi ubaya ubwela.
Wanakwenda bwana kimataifa tena. Mmoja anaelekea Angola, ni Afrika Kusini huko, lakini mwingine anaelekea Mauritania, Afrika Magharibi.
Wanaenda kucheza mechi muhimu. Naamini huyu wa Angola anaenda kutafuta alama moja, ana nafasi kubwa kwenda kwenye robo final, lakini huyu anaelekea Mauritania naye ana nafasi nzuri ya kwenda kutengeneza matumaini ya kusonga katika hatua inayofuata, kwa sababu Yanga akipata sare tu katika huu mchezo atatakiwa kushinda 3-0 mchezo wa mwisho ili awe na uhakika sasa wa kucheza robo finali kwenye michuano hii ya CAF Champions League. Lakini kama MC Alger atashindwa kuifunga TP Mazembe, yes, basi Yanga atakuwa na nafasi kubwa sana ya kuvuka. Lakini yote kwa yote, Yanga hataki kufungwa tu kwenye hii mechi. Sare inamtosha kwa sababu kama atapata sare atafikisha alama 5. MC Alger akishinda dhidi ya TP Mazembe atafikisha alama 8. Umeona? Baada ya Yanga sasa kuja kucheza nyumbani atakuwa kumpiga 3-0. Yanga alifungwa 2-0. Yes, msimu uliopita Yanga alipita kwa staili hii. Alipita kwa mabao ya kufunga kwa sababu hadi dakika 90 Yanga alikuwa hajavuka kama unakumbuka. Lakini Joseph Gede akaja kufunga goli la 4 dakika za mwisho zile, yes, dakika za nyongeza, ina maana ikawa 4-3 sasa aggregate inasoma wao kwa walipokutana, kwa sababu Yanga akishinda 2-0 hapa wataangalia magoli. Ehe, lakini akishinda 3-0 ni uhakika anaenda katika hatua robo finali. Naam.
Lakini itategemeana pia na wapinzani wake wanashindaje, kwa sababu MC Alger kama akishinda ina maana bado inamweka Yanga katika wakati mgumu pia.
Ndio maana nakwambiaje, MC Alger akishinda mechi yake ya Ijumaa, mfano mabao 2-0, atafikisha alama 8.
Yanga akashinda tena naye,
Yanga akashinda.
tuseme 2-2 naye
Akashinda ugenini 2-0. Atakuwa na nafasi kubwa sana ya kuvuka kwa sababu atakuwa anahitaji ushindi wowote tu, iwe 1-0, 2-1 pite.
dhidi ya MC Alger.
Ehe. Yes, akipata sare Yanga katika mechi ya kule Mauritania, manake bado atakuwa na nafasi ya kuvuka. Atatakiwa kumkanda MC Alger hapa 3-0. Kwa sababu kwenye michuano ya klabu bingwa wanachoangalia ni mlipokutana nyinyi nani alifungwa au kufuzu AFCON. Cha kwanza mimi na wewe nani amefungwa? Yes, nimekuja kwako umenipiga 5-1.
Umekuja kwangu.
Nimekupiga 3-0. Wewe mwenye 5-1 utaenda. Yeah. Au nimekuja kwako umenipiga 3-1. Umekuja kwangu nimekupiga 2-0. Mimi na goli lako moja na goli langu moja kwako. Kwa hiyo Yanga mechi ya mwisho hataki kushinda 3-1. Kama atakuwa anasaka pointi zifanane, hataki kushinda. Akishinda 3-1 yule jamaa anaenda na magoli mawili ya nyumbani. Naam.
Sawa, hizo hesabu bwana ndizo ambazo klabu ya soka ya Young Africans wanazipiga. Na juzi wakati Simba wanawasili kutokea kule nchini Tunisia, nilimsikia mwenyekiti wao mzee wetu Murtaza Mangungu alisema kwamba wao kama Simba Sports hawataki hesabu za calculator, hawataki mambo ya calculator kwa ajili ya kwenda hatua inayofuata. Na Ahmed Ally msemaji wa Simba Sports akasema kwamba wao hawategemei matokeo ya mtu bali wanajipambania wao kama wao. Nafasi ya Simba ipoje kwa upande wa mahesabu?
Kwanza Simba mna mahesabu, Simba shinde mechi zake. Simba anahitaji sare tu, unajua katika hii mechi. Na mimi naamini Simba ni giant kwenye hii michuano ya kombe la shirikisho. Wakati michuano hii inapangwa, kama unakumbuka Salum, Simba, yes, nilikwambia Simba anaenda nusu finali ama finali, anatakiwa kuchukua ubingwa kwenye hii michuano.
Uliniambia kutokana na ukubwa wake.
Yes, kwa sababu yeye alikuwa poti A. Poti A lile wanakaa miamba kina Zamalek, umeona, kina RS Berkane ndio washindani wake, kina USM Alger walikuwa hawa ndio walikuwa wamekaa katika ile poti, yani walikuwa sehemu moja.
Kuna Berkane.
Ina maana hawa ni wakubwa kwenye hii michuano. Simba Ukiangalia kwenye hii michuano ni timu kubwa ambayo mimi naamini kila timu inaogopa kukutana na Simba.
Kwa hiyo kwa mahesabu sasa Simba anatakiwa afanye
Sare tu.
kule ugenini.
Yaani Simba sare, robo finali ile pale. Simba sare,
Kwa hiyo amebakiwa na alama moja ili aweze kufuzu.
alama moja tu, kwa sababu huyu si ndio mshindani wake Bravos. Yes, na mimi naipa nafasi kubwa sana Simba kufanya vizuri. Simba ameshawahi kwenda kumpiga mkubwa pale Angola, timu yenye mashabiki wengi. Wando Augusto alipigwa pale 2-0. Atashindaje kuifunga Bravos? Bravos ni timu nzuri sikatai, lakini uangalie wanaruhusu sana magoli. Ndio timu iliyofungwa magoli mengi kwenye ile kundi. Licha kuwa imeshinda mechi mbili nyumbani, lakini imeruhusu mabao mengi sana. Mimi naamini Simba wamejipanga mwaka huu. Ukiona Simba wana maneno mengi, lakini kuna kitu wanakitafuta. Ndio maana mimi nakwambia kila siku, Simba tunataka tuwadai ubingwa kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Bravos ni timu ndogo sana kwa mimi naamini Simba inaenda kupata ushindi.
Sawa bwana, hicho ni kibwagizo tu, lakini kubwa ambalo limenileta hapa kwa Mwayombo ni kuhusiana na huyu nyota wa Sfaxien ambaye alikuwa anatajwa sana, Musa Bala Conte. Kwanza unamfahamu huyu mchezaji?
Ya, na namfahamu, nimemuona kwenye mechi za kimataifa zikiwa na kikosi cha Sfaxien. Nakumbuka mchezo wake wa kwanza tu hapa walipocheza na Simba ile siku.
Hapa da.
Basi siku ya pili kuna mtu nilikuwa nimekaa naye akaniambia, bwana kocha wa Simba amewaambia viongozi wamfuatilie huyu mchezaji. Nikamuuliza kwa nini?
Baada ya ile mechi moja.
Yes, akasema amemuelewa sana. Unajua katika ile mechi ya kwanza Simba wamestruggle kupata mabao, lakini yule mwanaume alipiga kazi chafu sana pale katikati. Unajua ukitimu yako ikiwa inazuia, unatakiwa uwe na kiungo wa ulinzi wa kiwango cha juu sana ambaye ananusa hatari zote.
Mafia.
Mafia, yani ambaye yeye anajua kabisa bwana hawa wapinzani wanatengeneza nafasi upande huu, anaenda na clear. Sasa muangalie Musa Conte anapocheza, yani muona anacheza kwa ushirikiano mkubwa sana na walinzi. Lakini ni kiungo wa kisasa, unajua ana miaka 20 tu.
Kijana mdogo.
Mtoto huyu ana miaka 20 tu. Ile mechi ya hapa kwa Mkapa baada ya kuisha tu alipewa jezi
Na nani?
na mwamba huyu hapa Musa Kamara.
Goalkeeper Musa Kamara alimpa jezi.
Anamwambia baba chukua jezi. Wewe ni noma sana.
Ame appreciate.
Akamwambia chukua jezi. Kwa hiyo kile kitendo tu kinakuonyesha kwamba yule ni mchezaji mzuri. Yaani zile taarifa nilivyozisikia kwamba Simba wanahitaji saini yake, japokuwa leo ndo zimeenea sana, watu wengi yes wanazizungumza, lakini mimi nilisikia muda mrefu kidogo. Yes, yani ni kama wiki imepita tangu Fadlu Davids alivyomuona akamuelewa. Mimi ninavochovutiwa naye yule nyota, unajua viungo wale wa ulinzi pase huwa anajua sana kucheza na akili za mpinzani. Kwanza muangalie wakati wale walinzi wa kati wanakuwa wametengeneza mstari wa kwanza, wa pili anakuja kutengeneza pembe tatu. Ina maana anakaa mbele yao. Anakuwa anamwangalia mlinzi wa kushoto, ina maana huku Chemalon, huku Abdulrazak Hamza. Unamuona, unaona hapo hapa hivi hivi. Ina maana akifanya kosa huyu wa kwanza wewe kufika.
Ameshafika. Akifanya ameshafika.
Akifanya kosa huyu wa kwanza wewe kufika. Haya, ikitokea sasa labda Chemalon yupo karibu na Mohamed Hussein, yeye anakuwa mbele yake anatengeneza pembe tatu tena.
Okay.
Akikosea Mohamed Hussein wa kwanza yeye kuchukua mpira. Akikosea Chemalon wa kwanza hivyo hivyo, kwa Kapombe na Abdulrazak Hamza ni hivyo hivyo.
Akikosea tena
Sasa huyu ni kiungo wa ulinzi ambaye ana ubora mkubwa, lakini kitu ambacho amebarikiwa kingine, ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi, ni fundi. Na kwa sababu nafasi nyingine anaweza kucheza ni central midfield.
kama namba 8 anaweza
Ni kama Aucho. Unajua Aucho ukimchukua pale namba 6 pap, ukamsogeza juu kidogo anautwanga.
ukamsogeza juu.
Umeona? Namba 8.
Sasa
Na anakuwa na ufanisi mkubwa kupiga pasi sahihi kwenda mbele. Na huyu Conte ni hivyo hivyo, ukimchukua pale namba 6 pap, unaambia bwana sasa wewe nenda kasimame pale juu pap. Anautwanga vile vile.
sawa, kwenye mchezo uliopita wa Simba wa Sfaxien dhidi ya Simba kule jijini Tunis, niliona mara kadhaa hivi ni kama amesumbuana sumbuana na Fabrice Ngoma. Walipelekana chini mara kadhaa, lakini battle ilikuwa kubwa sana. Kwa upande wako ni kitu gani ambacho ulikiona cha tofauti kutoka kwake kulinganisha na viungo waliopo Simba, kwa maana Yusuf Kagoma pamoja na Fabrice Ngoma?
Simba wana kiungo mwenye utulivu kama Kante.
Kagoma
Kagoma ni kiungo mzuri sana, ni Mtanzania, lakini bado yule Kante ana vitu extra ambavyo Yusufu hana pia.
Conte.
Yes, Conte yes, ana vitu extra ambavyo Yusufu kama ni yani Yusufu ana kama nilivyokuambia ubora wa kuanzisha mashambulizi. Si umemwona? Ana ufanisi mkubwa sana kwenda kuanzisha mashambulizi. Umeona? Wewe mwangalie, kuna wakati anaweza kuchukua mpira kutoka eneo la katikati ya uwanja akadrive kwenda juu, ni ngumu kumuona vitu Kagoma anafanya vitu kama hivyo. Japokuwa Kagoma naye ni pasa master. Kupiga pasi anaweza vizuri sana.
Lakini atembei.
Hatembei eneo kubwa. Sasa yule ana uwezo. Unahitaji muda mwingine kuwa na kiungo kama huyo. Mfano Tutolea mfano labda Mamelodi wana Teboho Mokoena au ule au basi wote huwa wanacheza pamoja hivi.
Teboho Mokoena. Batusi au basi.
Yes, yani ni viungo fulani ambao wanaweza kucontrol mechi. Kwanza anachukua mpira katikati ya uwanja, anasogea juu.
Anasogea.
Yani mpaka anaweza kaenda akachana mpaka ile anakaribia box la mpinzani. Ndio maana kuna wakati unamuona anafunga mabao. Wewe unashangaa msimu unaisha Teboho na magoli 5 6. Kwa nini anafunga? Kwa sababu anacheza kiungo wa ulinzi lakini anaenda juu.
Ana uwezo wa kucarry mpira.
Yes, anaenda anautunza mpira anaenda. Kwa hiyo itakuwa ni bonge la saini. Yani hii nafikiri viongozi wa Simba wanatakiwa wapambane tu wapate saini yake. Na kitu cha kuvutia kwa upande wao, unajua Sfaxien saizi kiuchumi wako vizuri sana. Usione timu yao inafanya vibaya, hata kiuchumi wako vizuri. Kuna tatizo kubwa sana kwenye soka la Uarabuni saizi. Unaona timu zinatetereka. Ndio maana umeona kama Wydad msimu uliopita alikuwa unga, walikuwa wanachezaji wachezaji wanacheza mpaka miezi 9 hawajalipwa kitu. Mishahara hakuna. Raja yake inawakumba saizi. Unakuja Esperance wanapitia Club Afrique. Yani timu nyingi za ukanda ule zimepitiwa na mkosi mkubwa sana kiuchumi. Kwa hiyo hii sasa inakuwa faida kwako kwa timu kama Simba ambayo tayari inajipambanua kwenye mpira wa Afrika. Mimi naamini hata Conte mwenyewe anamuona Musa Camara, anamuona na amempa jezi na naamini huyu anatoka balozi mzuri sana.
Atasikia. Ndugu yake kwa Simba.
Kuna jamaa mmoja anaitwa Musa Ibrahim, leo nilikuwa na chat naye, ni huyu jamaa ni amewalea hawa vijana. Amemlea Camara, Conte anawafahamu vizuri, ni mmiliki wa afya ya kule Guinea.
Kwa hiyo ndo huyo ndo amekupa taarifa kwamba Simba wanamhitaji huyu mchezaji.
No, hizi taarifa nilizipata hapa hapa. Huyu nilienda kumuuliza tu, bwana huyu mchezaji vipi, akanambia ni mchezaji kijana ambaye Guinea wanaamini atakuja kuwa mchezaji mkubwa sana kwa sababu ana miaka 20 na wanaamini atakuja kuwa mchezaji muhimu wa kutumainiwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Yeah. Kwa nilikuwa nataka kujua tu jinsi wanavyoweza kuandaa vijana wadogo kama hawa miaka 20 mpaka anaweza kwenda kucheza soka la kulipwa. Unajua ni ngumu.
Miaka 20 mdogo
Yaani miaka 20 anaenda kucheza klabu kubwa kama Sfaxien na anaanza kikosi cha kwanza ni ngumu, na ameenda huko akiwa na miaka 19, kumbuka Urugu.
na anaanza mwaka jana
Ameenda akiwa na no, ameenda 2023 kama sikosei.
ana 18.
Ana 18, ameenda bado mdogo, umeona? Sasa ukiona mchezaji mdogo kama huyu, wenzetu wamepiga hatua kubwa. Wanaweza kusiwe na miundombinu mizuri, lakini wanaweza kuandaa wachezaji wao. Kwa hiyo mimi nikawa namuuliza vipi huko kwenu mnamzungumziaje? Akaniambia bwana ni mchezaji ambaye ameshacheza timu ya taifa mechi 2, lakini kwa umri wake miaka 20 ana mechi pengine zingine 50 za kuichezea timu ya taifa kama kiwango chake kitakuwa bora. Si Camara yupo Simba, lakini ni kipa namba 1 ya timu ya taifa. Basi hata yeye anaweza akaja ligi ya Tanzania, ligi namba 6 kwa ubora Afrika, ligi ambayo inaamsha nyingi. Ana uzima, tunakuwa mchezaji wa kutumainiwa. Na
Sawa, kwa hiyo tuseme Simba wamempata. Unadhani kuna mchezaji ambaye atampisha kwenye kikosi cha kwanza? Kwa maana Yusuf Kagoma, kuna viungo wengi akina Okejepha, akina Fabrice Ngoma.
unajua faida ya yule ukiwa naye kwenye timu yako, na yule na Kagoma wanacheza pamoja tu.
Wote wawili.
Yeah. Kwa sababu yule si unamweka juu kidogo, Kagoma unamwambia wewe tulia hapa chini. Na kazi inafanyika kwa sababu yule ni ball carrier na uwezo wa kuanzisha mashambulizi.
Wakifanya kazi chao.
Vitu anavyovifanya Fabrice Ngoma na uwezo huo.
Kwa hiyo unaweza kumpumzisha mtu mzima Fabrice.
Isipokuwa yes, unaweza kumwambia bwana Ngoma hebu tulia kidogo nje hapa kwanza. Bwana mdogo afanye kazi, afu baadaye dakika 70 unaingia wewe kumalizia. Ni vitu ambavyo vinawezekana kabisa kwa sababu yule ni central midfielder na utwanga, kiungo wa ulinzi na utwanga. Sasa na Aucho unamchukua namba 6, anatimiza majukumu ya kiungo wa ulinzi. Ukimwambia bwana nenda kawe juu, utamwona Aucho anafunga kila siku hapa. Naam.
Bwana huyo ni Mwayombo, lakini anatuambia kwamba huyu mchezaji anayefuatiliwa na klabu ya Simba ni mzuri. Vipi, hana ofa kutokea Ulaya kwa mujibu wa huyo jamaa ambaye ulikuwa unawasiliana naye? Kwa sababu tunafahamu wachezaji hawa wengi wanakuwa wakishafikia umri fulani unashangaa hao wameibukia ligi ya Ufaransa.
Hapana, hapana. Haja niambia kama kuna ofa yoyote. Yaani timu ambayo inazungumzwa kuhusu Bala Musa Conte hivi sasa ni Simba Sports Club.
Jamaa zako wa Bwani
Bwani kwani wamefanya nini? Sio ameshamleta Ikangalomba?
Ikangalombo.
Ah, sasa kwani wewe hujui? Si tumesha kunioja hapa kama miezi miwili imepita bwana, nikakwambia bwana Jonathan Ikangalomba kutoka Kongo ni mali ya Yanga, ni mwananchi anaipenda Yanga, ni pacha wa Mpanzu.
Tumezungumza hiyo, ni mwananchi
Unajua huyu yani Ikangalomba alikuwa Ikangalombo alikuwa anamfanya Mpanzu ashaini na Mpanzu alikuwa anamfanya Ikangalombo ashaini.
Ikangalombo. Sasa wamegawana sasa vipande.
Wamegawana afu wanagawana kutoka Vita Club na mwingine anaitwa nani, Kalonji, Azam FC.
AS Vita imechambuliwa sasa.
Yani Azam anakwambia, yani kijana kwanza amechanganyikiwa. Na mwenyewe hana mkataba na Vita. Azam ndo nawaambia sasa. Wachezaji wa Vita hawana mkataba. Wale wapo kwa mkopo pale, wewe nenda kachukue tu. Unailipa timu yake huko hela ndogo, unajichukulia mchezaji anautwanga. Umeona sasa hivi?
Bwana huyo ni Mwayombo anazungumzia hivyo, lakini wewe tuandikie una maoni gani kuhusiana na hichi ambacho umekisikia, wakati huo wananchi wakijiandaa kuelekea kule nchini Mauritania, lakini pia mnyama akielekea kule Bravos do Maquis ya Angola kwenda kuikabili Bravos kule nchini Angola. Ukumbuke mnyama alishawahi kufanya mabalaa pale jijini Luanda pale nchini Angola, alishawahi kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Primeiro de Agosto katika mchezo ambao Okra Magic alishaini sana siku ile, alikuwa anawakimbiza wa Angola kweli kweli. Sasa kitatokea kitu gani weekend hii tutayapata majibu. Nasi Bwigane TV tunaendelea kukuambia kwamba mwaka 2025 enjoy sports.